Hello everyone, karibuni tena Hadija's Kitchen. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, like, comment and share to your friends. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kupika carrot cake kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Chukua bakuli lako, weka mayai na sukari. Na mayai nimetumia 4, sukari nimetumia kikombe kimoja na robo, na nimepima kwa kutumia measuring cups, lakini kama hauna haidhuru, unaweza tu kutumia kikombe cha kawaida lakini ukakisia. Pia kama hauna hand mixer utatumia tu mchapo, haina neno. Utachanganya vizuri. Hiyo ni lemon zest na nimeweka kijiko kimoja kikubwa, si lazima. Na hiyo nimeweka ni vanilla, nimeweka kama kijiko kimoja cha chai. Utachanganya vizuri. Hiyo lemon zest nimesema sio lazima, na lemon zest ni ndimu niliyo grate hilo gamba la juu ama ganda la juu. Utaendelea kuchanganya vizuri, weka mafuta yako, na mafuta nimetumia kikombe kimoja. Hayo ni mafuta ya kupikia yale ya kawaida. Utachanganya vizuri. Weka kando sasa, chukua unga wako, na unga tumetumia vikombe viwili, na hiyo ni baking powder, nimeweka kijiko kimoja kikubwa. Nimechanganya na nitachuja unga wangu. Na unga wangu kwa bahati mbaya hapo chini ulimwagika, sikuwa najua, lakini niliongeza kidogo. Kwa hivyo utatumia vikombe viwili vikubwa na baking powder kijiko kimoja kikubwa. Chuja unga wako. Sasa weka unga wako kwa ule mchanganyiko wetu tuliokuwa tumeuchapa. Utachanganya vizuri kama ninavyofanya, na pia unga ulinirukia sikujua, ila haidhuru. Chukua karoti zako ulizozigrate, na carrot nimetumia yani 3, lakini zilikuwa kubwa, unaweza kutumia 2 ama hata 4 vile unavyopenda. Mimi nimetumia hizo na kwangu ni nyingi, ndio napenda hivyo. Uchanganye vizuri, hakikisha kila kitu kimechanganyikana. Na huko kando huo ushawasha oven yako kama kwa dakika 10 hivi, ikuwe imepata ule mvuke mvuke. Na pani yako uwe umeshaipaka mafuta, iwe kazi rahisi. Sasa mimina ule mchanganyiko kwenye pani yako, alafu utaugonga gonga ili uweze kutoa huo upepo, na maanisha hivyo. Keki yetu iko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, like, comment and share. Bye bye, thank you. Na kwa ingredients nitaandika hapo chini, mtaweza kuona kwa urahisi.